Wale sio madereva, ndio maana tunakufa kufa ovyo. Anasahau Mungu anamwambia Bwana Mtume Muhammad, innaka mayitu wa innahu mayitun. Muhammad, we maiti na umma wako maiti vile vile. Imekuja al-i'tibaru ma sayakun. Muhammad, we maiti na umma wako maiti vile vile. Yaani kwa mfano umechukua unga ukatia kwenye sufuria lako na maji, chini kuna moto unasonga songa. Mtu akikuuliza unapika nini, unamwambiaje? Kwani ule ndo ugali ule? Ule mpaka ukamilike ndo unakuwa ugali. Lakini unataja cha mwisho kwamba mwisho hii ni ugali tu. Sawa sawa, umechukua sumeno lako unakata mti, mtu akikuuliza unakata nini, unamwambia mbao, ile ndo mbao. Lakini unataja mwisho wa hapa ni mbao tu. Ndugu zangu vijana, Sheikh Yahya ametutoka, amerudi kwa Mola wake kuchuma kile alichokifanya katika dunia. Na sisi kama sio sasa, baadaye tutayaacha maisha haya, tutakwenda kwenye maisha mapya hapo kaburini. Umejiandaaje? Kujiandaa kwake hakuhitaji bunduki, hakuhitaji panga, hakuna gharama yoyote zaidi ya wewe kufanya matendo mema. Usikate tamaa. Kama huswali, usikate tamaa. Usifikirie umeiba mara ngapi, usifikirie umezini mara ngapi, usifikirie umedhulumu mara ngapi, usifikirie umeacha kuswali mara ngapi, usifikirie umelewa mara ngapi. Kuanzia msiba huu, maneno haya nikishuka swala ya alasiri, anza kuswali, Mungu atakusamehe yote uliyoyafanya. Tunakwenda kaburini. Walikulli ummatin ajalun fa idha jaa ajaluhum la yastaakhiruna saa wala yastaqdimun. Kila mtu ana siku yake. Inapofika hiyo siku hiyo, hautocheleweshwa wala hautowaishwa. Turudi katika ibada. Mungu atujalie sisi na Sheikh Yahya tukutane peponi kwa fadhila zake. Huyu kashanisimamia. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh Ponda karibu. Karibu Sheikh Ponda, karibu inshallah. Karibu. Asante. Inshallah. Asante. Huyu mtu wa 12. Karibu Sheikh Ponda. Karibu inshallah. Inshallah, naomba tumpokee Sheikh Ponda inshallah. Inshallah. Karibu Sheikh. Mwanaharakati mkubwa sana huyu. Inshallah. Tukae inshallah. Mwanaharakati mkubwa sana. Wakati niko jela huyo na yeye, mimi niko jela na yeye anakimbizwa nje. Ndio hivyo hivyo, ndio pepo hizo. Wewe unafikiri pepo utapata hivi hivi? Pepo huwezi kupata hivyo. Si tumekaa jela, Sheikh akasimama kututetea. Wallahi Mwenyezi Mungu akupe afya Sheikh wangu. Niletee, hatujui baada ya Yahya nani anafata kati yetu hapa, hatujui. Inawezekana Shafi, Muhoro. Asante mdogo wangu. Asante. Asante. Mimi sina wasiwasi. Mimi sina wasiwasi. Ila mniombee dua tu safari yangu iwe. Wewe unafikiri utaendaje peponi bila kufa? Sheikh Ponda, inawezekana? Ai, mpaka ufe. Sio unapenda pepo alafu kufa utaki. Niletee. Sasa unafanya nini? Penda pepo na kufa. Watu tunaogopa kufa kwa sababu hatujui tulichokitanguliza. Tungekuwa tunajua kila mtu akisema Allah naomba unichukue leo na waifu wangu. Asante. Asante. Muhoro, mimi jukumu ulilonituma nimelifikisha. Naomba kwa kuwa kuna wageni wengi, huyu tulikuwa Ubungo pale, msomaji wangu alikuwa Yahya, huyu kijana alikuwa ni Mkristo. Amemaliza tu kusoma, kijana anaondoka, anasema kutokana na kusoma alivyosoma Yahya nimemwelewa, kwa hiyo leo naomba nitoe shahada. Na ana miaka mingi sana na anafanya ibada yake. Tumuombee dua Ustadhi Yahaya, tujiombee dua na sisi na ndugu yetu, Mwenyezi Mungu atupe mwisho uliyekuwa mwema. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Madadi, Sheikh Madadi popote ulipo. Oh, una wewe? Oh. Aya, inshallah ndugu zangu Waislamu, tumepokea ugeni hapa, mashekhe mbalimbali wamefika. Tutatoa dakika mbili mbili tatu tatu inshallah waweze kutoa salamu na pia vile vile nasaha za dakika mbili mbili. Kuna kwanza tunaanza na Shekhe Diwani. Shekhe Diwani pia amefika, mmoja katika wanachuoni wakubwa katika harakati zetu za dawa, na pia vile vile yupo katika Majlisul Ulama ya mashekhe katika mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hivyo inshallah taala Shekhe Diwani dakika 3 za kusalimia inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammad. Ndugu zangu, tupo katika musiba na musiba huu ni mkubwa sana, kwa sababu mtu ambaye aliondoka ni yule ambaye aliyokuwa akiifanya kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni ishara na dalili ambayo inayoonyesha ya kwamba hakuna yoyote ambaye atakayebakia ala wajhi al-ard, juu ya ardhi hii. Lazima kila mmoja utapofika muda wake lazima awe ni mwenye kuondoka. Jambo kubwa ni kufanya maandalizi, maandalizi ambayo bila shaka tunatoka katika nyumba hii ya dunia na tunakwenda katika nyumba ya akhera. Sasa Allah atujalie kila la kheri, lakini nasi pia tujipinde katika masala mazuri yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, na tuache yale ambayo aliyoyakataza Mwenyezi Mungu pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, katika mambo ya msingi ni kutazama wakati tunapoondoka katika ardhi hii tunaacha nini? Kwa maana tunaacha jambo gani ambalo litakuwa ni fadhila na neema kwetu, hata kama tumekuwa katika darul akhira au tumekuwa katika maisha ya barzakhi, tunaacha nini? Mmoja anasema ma mata man zaraa alfadaila fil wara bal asha umran thaniya tahta thara. Anasema hakupoteza au hatokufa yoyote yule ambaye atakayepanda mambo mazuri hapa katika ardhi hii, kwa maana akawa ni mtu ambaye ameyatumikia sana yale ambayo anayoyataka Allah subhanahu wa ta'ala, huyo bila shaka hatokufa, bal asha umran thania tahta thara, bali ataishi tena mara ya pili hata kama atakuwa katika tumbo la ardhi, lakini kwa kuwa atakuwa yakitajika mema yake, yakitajika matendo ambayo aliyoyafanya, basi bila shaka huyu anahesabika yupo hai. Sasa wewe inatakiwa uchague uhai wa aina gani baada ya wewe kuondoka katika ardhi hii. Je, unachagua uhai wa kusemekana kwa mabaya? Kwani wapo watu ambao wako hai lakini uhai wao ni kusemwa kwa maovu tu. Alikuwa Firauni, alikuwa anafanya mambo kadha, alikuwa anafanya mambo kadha. Basi yale yanayotajwa ndipo na wewe utazidi kuhukumiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yanayosemwa ndiyo yaliyokuwepo. Sasa jambo la msingi ni wewe utazame namna gani unaacha dhikrayat, yani kumbukumbu zilizokuwa bora. Na moja miongoni mwa kumbukumbu zilizokuwa bora ni hili ambalo ameliacha ndugu yetu Sheikh Yahya. Mwenyezi Mungu amnusuru, Mwenyezi Mungu amjalie, Mwenyezi Mungu amsameh zalal zake, kule kuteleza teleza, Allah atusameh na amsamehe pia, na ajalie kaburi yake iwe ni sehemu moja miongoni mwa sehemu za viwanja vya peponi biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bila kupoteza wakati, baada ya nasaha ya muda mfupi ya shekhe wetu Shekhe Yusuf Diwani, tunakwenda moja kwa moja kwa shekhe wetu mkubwa ambaye ni dai, ni skola mkubwa sana katika maskola wetu Tanzania, na tunajivunia katika harakati zake za dawa zimeweza kuonyesha natija kubwa, na ndio imetufanya miaka na miaka vijana tumeweza kufuata nyayo zao mpaka sasa. Shekhe Ponda, dakika zako inshallah taala 5 biidhnillahi tabaraka wa taala, wapatie nasaha Waislamu. Hapa kuna Waislamu na hata kuna wasiokuwa Waislamu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qala Allahu ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bis-sabri was-salat inna Allaha ma'as sabirin. Wa la taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun. Walanabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashiri as-sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Sadaqallahu al-azim. Ndugu zangu, haya ni maneno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun. Anasema msiseme wale watu waliokufa katika njia ya Mwenyezi Mungu kwamba ni wafu. Watu hao si wafu, ni watu ambao wako hai, isipokuwa nyinyi hamjui. Ndugu zangu, marehemu tunayemzika leo ni katika watu wema na amekufa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Marehemu anaingia kwenye ujumbe huu kwamba marehemu Sheikh wetu Sheikh Yahya, pamoja na kwamba tunahisi kwamba amekufa, lakini bado yuko hai. Uhai wake ni kutokana na kazi aliyofanya ya wito. Sheikh Yahya amefanya kazi kubwa sana na ni katika wahadhiri wakubwa ambao sisi tumekuwa nao au tunawafahamu kwa muda mrefu, tumefanya nao kazi kwa miaka mingi sana. Na kazi aliyofanya Sheikh Yahya ndio kazi aliyokuwa anaifanya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kazi kubwa alikuwa anaifanya ni kuwatoa watu katika itikadi za upotevu na kuwaleta katika haki. Na huu ndio utaratibu wa kukua kwa dini. Uislamu unakuwa kwa ajili ya kuwafanya watu wengine wasiokuwa Waislamu wafahamu ukweli wa Uislamu, halafu waje katika Uislamu. Hii kazi ameifanya Yahya kwa muda mwingi sana katika uhai wake wote. Kwa hivyo ni mtu ambaye tunasema kwamba hatasahaulika, kwa sababu kuna watu wengi wamejua kheri na wamekuja katika kheri kupitia kwake au kwa kazi aliyoifanya Sheikh Yahya. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi katika safari yake hii ya leo. Sisi ndugu zangu hatuna kubwa zaidi isipokuwa ni kumwombea dua, lakini vile vile ni kwa sisi tuliobakia. Leo hii watu kama kina Sheikh Yahya ni wachache sana waliobakia sasa hivi. Na kwa maana hii ina maana kwamba ile kazi inapata athari. Inapata athari kwa maana kwamba inakosa watu muhimu wa kuifanya kazi hii. Kwa hivyo ni muhimu kwa sisi tuliobakia kutafakari kwamba ni vipi tunaweza kuweka misingi ambayo itatusaidia kuendelea kuwapata watu kama kina Sheikh Yahya. Kwa hivyo leo hii tunapoteza wahadhiri, wahadhiri wetu wamebakia ni wachache. Hatusemi kupotea kwa maana kwamba ni tatizo, kwa sababu huu ni utaratibu unaotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na utaratibu ambao hauepukiki wa swala la kufa. Lakini sisi tulikuwa tuna wajibu wa kuwa na utaratibu mzuri wa kufanya kazi ya kuwapata watu au kuwapata warithi watakaoendelea kufanya kazi hii. Hili ndio jambo ambalo tunasema kwamba ni la kufikiriwa sana. Leo hii ukiangalia kwa sisi ambao tunafahamu hawa wenzetu wanaofanya kazi katika eneo hili la dawa ya kuwatoa watu katika njia za itikadi nyingine na kuwaleta katika Uislamu, waliobakia ni wachache sana. Waliobakia ni wachache sana. Hapa labda tunaona baadhi yao ni kama hawa tulionao hapa, kina Sheikh Habib Asinge, kina Sheikh Yahya ndo hawa walioondoka na wengine waliobakia. Sasa hawa waliobakia wachache, tafsiri yake ni kwamba endapo wataondoka basi Tutakuwa tunakosa watu katika sekta hiyo ambayo ni muhimu sana. Kwa hivyo inshallah mimi naomba tufikirie hilo tunapokaa kwenye vikao vyetu vya tathmini, tuweze kuangalia kwamba kuna tatizo la namna hiyo, ili tuweze kuangalia namna gani tunarekebisha ili kuweza kuweka misingi mizuri ya dini yetu ya Kiislamu. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kufanikiwa katika hayo. Na ajalie pia ndugu yetu Sheikh Yahya, Mwenyezi Mungu aifanye kaburi yake kuwa ni ardhi katika ardhi ya peponi. Na ajalie na sisi tuliobakia tuweze kuendeleza ule urithi au ile kazi ambayo alikuwa anafanya Sheikh Yahya. Kwa machache ndugu zangu niseme salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa hivyo kuna mmoja mwakilishi wao katika Wakristo ambao wamekuja katika wale wahadhiri ambao tulikuwa tunafanya naye mijadala au tunaofanya nao mijadala mpaka leo ya dini. Anaitwa Bwana Jimmy, atakuwa yeye ndio mwakilishi wa wenzake. Kwa hivyo yaani anaitwa Jimmy Myahudi. Wallahi kuna watu vidume dunia hii. Kwa hivyo inshallah taala, Bwana Jimmy, popote ulipo tunakuomba uje huku mbele. Uko wapi? Karibu. Simama tu hapo hapo. Dakika zake tatu. Ni mwakilishi wa ndugu zetu katika binadamu wa Kristo.
Asante. Asalamu. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, nashukuru kwa kupata nafasi hii adhimu kabisa kusimama mbele ya mashehe wakubwa ambao wakati mwingine tu huwa nawaona katika pilika pilika zao. Kumuona mtu kama Shehe Ponda si masihala, nami pia ni sehemu ya ushuhuda ambao naweza nikashuhudia huko mtaani. Naam, ni mtu ambaye kusema kweli mimi ni mwanaharakati na wanaharakati nawapenda pia, kwa sababu mwanaharakati siku zote huwa ni mkweli na dunia haitaki ukweli. Shida inaanzia hapo. Niseme tu mimi nimemfahamu kaka yangu Yahya toka mwaka 97. Kwa ndugu zangu, mimi nimewakilisha wenzangu ambao wengi zaidi wametawanyika, sababu baada ya kupata taarifa jana alinipigia Ustadhi Shafi mapema tu baada ya kuwa Yahya amefariki, akanipigia simu, bwana ndugu yetu Yahya amefariki. Iliniuma sana, lakini sasa hakuna namna. Waislamu wanasema inna lillahi, na sisi tunasema Bwana alitoa na Bwana ametoa tena, jina la Bwana lihimidiwe. Jidai jidai hivyo, miliki dunia nzima, lakini kwenye ardhi tunarudi. Kwa hiyo sijioni ni mjanja wewe kujiona una miguvu, una nini, una pesa, una kitu gani, lakini nakwambia ndugu yangu, mkumbuke muumba wako. Ipo siku utakutana naye. Sisi tunaelewana vizuri? Ipo siku utakutana naye. Nasema haya, huenda na mimi nipate nafasi hii ya mwisho nafunga dimba. Huenda na mimi, kwa sababu na mimi ni marehemu mtarajiwa. Sisi tarehe 5 mwezi wa pili tumepoteza mtu wetu nasi muhimu kweli kweli, anaitwa Samson Bulegi. Wengine mnamjua. Hiki hapa kidogo dogo hiki kisukuma hicho hapo. Nimekiona leo. Anamjua ndugu yake hicho hapo kisukuma hicho. Kwa hivyo ni lazima kila mmoja kwa sehemu yake na kwa dini yake amche Mungu wake anayemwamini. Kwa mimi kwa machache haya nimeambiwa nilete salamu kutoka kwa wenzangu ambao wametawanyika sehemu mbalimbali, kwamba tupelekee salamu kwa mashehe na familia. Sisi kama wahadhiri wa Kikristo tutakaa na wenzangu, tutaona nini cha kufanya kuja kwa mama yetu hapa. Nishapajua tutakuja. Kwa hiyo tutakwenda kukaa kule na sitafikia maazimio yetu, tutakuja rasmi kumuona mama, tumshike mkono. Kwa hiyo nimekuja tu hapa kwa ajili ya hilo, lakini mengine tutaendelea kuwasiliana.
Shukrani. Inshallah huyo bwana wa Kristo ana taabu sana, lakini na sisi tunakukumbusha pia vile vile Uislamu ndio dini ya haki. Ukikataa kusilimu kukaangika, lazima utakaangika. Maana umetuambia eti sisi, afu walivyokuwa eti nyinyi wote mliokuwa hapa mmeongea maneno mazuri, lakini motoni tu mtaenda. Yaani katuona sisi ndio kwenda motoni, alafu yetu ndio peponi. Wallahi Myahudi. Kwa hivyo inshallah Kwa maneno machache ambayo yamezungumzwa na ndugu yetu Mkristo, ameonyesha jinsi gani kaguswa na msiba huu wa ndugu yetu Ustadhi Yahya Hosea Kyando. Inshallah tunamwomba Mwenyezi Mungu, naona Sheikh Sharifu naye Mikidadi naye anakuja kaingia inshallah. Basi mambo yanaendelea tu kunawiri katika kikao hichi inshallah. Karibu sana Sheikh. Hapa nina maiki nyingi sana kanipa swai mgwao. Kwa hivyo inshallah baada ya kuzungumza huyu Mkristo Myahudi, baada ya kumaliza maneno yake aliyozungumza, sasa hivi tunakwenda mmoja kwa kumpa nafasi hii shekhe wetu Shekhe Anwari Jongo Google Bahari. Shekhe Anwari, dakika tano, dakika tano habibi inshallah. Na hiyo maji weka chini, maana swai mgwao wanakuona na hayo maji yako ya uhai. Aya, maiki ziko nyingi, zikamate hivi, sogea hivi kidogo ndo
Maiki ziko nyingi sana hizi. Zinakamatwaje? Bismillahir Rahmanir Rahim.
hii katikati ndio nini ya.
Ya inaosema hiyo.
Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Hapa ndugu zangu, sio mahala sahihi pa kutoa mauidha, kwa sababu kilichotokea kinatosha kuwa mauidha, msiba. Vile vile kwa mukhtasari tu, wasemaji mliopo hapa karibuni wote munafahamu uzito wa ndugu yetu Sheikh Yahya Hosea Kyando. Mimi niseme Mungu anayo maneno, ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumi, enyi ambao kwamba mloamini, yoyote mwenye kurtadi kutoka kwenye huu Uislamu, basi karibuni Mwenyezi Mungu atawaleta watu wapya, yuhibbuhum wa yuhibbuna. Sifa zao watu wanampenda Mwenyezi Mungu na Mungu anawapenda. Adhillatin ala almu'minin, madhalili sana kwa Waislamu. Aizzatin ala alkafirin, wakali sana kwa makafiri. La yakhafuna laumata laimi, hawaogopi lawama ya mtu yoyote mwenye kulaumu kwa dini ya la ilaha. Haya ni maneno yanatosha kwa Sheikh Yahya aliposema Mungu man yartadda minkum an dini, hakusudii mpaka uwe umesema maneno ya kukutoa kwenye Uislamu kama yale ya Afande Sele. Makusudi ya Mungu, yani wewe unaweza kujiona Muislamu alafu ukaona kila kilicho ndani ya Uislamu hakikuhusu, yani mauidha hayakuhusu, dawa haikuhusu, kujenga misikiti hakukuhusu, lolote halikuhusu kwenye Uislamu. Mungu anasema ninaleta watu wapya, watu ambao watanipenda nitawapenda, ndo hawa kina Sheikh Yahya. Kazi aliyofanya Yahya, wengi katika sisi tuliozaliwa kwenye Uislamu hatujawahi kuifanya na huenda hatutaweza kuifanya kwa ajili ya la ilaha illallah. Moja ya sifa yake, maneno ya Mungu kayatimiza, hakuogopa lawama ya mtu yoyote alipotaka kuongea neno lake Allah. La yakhafuna laumata laimi. Halafu katimiza toka ingie ndani ya Uislamu, hakuweka mguu wake chini mpaka leo tunakuja kumzika, anamwita aliyo nje ya Uislamu aingie katika Uislamu. Mamia ya watu wamesilimu kwa ulimi wake. Moja ya sifa alionayo Yahya, hajawahi hata siku moja mtu akakutana naye alafu usifurahi. Kila ukimuona lazima ufurahi. Hajawahi kukutana na mtu asitoe aya, aidha ya Qur'ani au Biblia, uwe Muislamu usiwe Muislamu. Wallahi tumepoteza mtu mkubwa, dawa imeelemewa sana.
Na hapa nasema haya kwa sababu nimefuatana na ndugu yangu Sheikh Sharifu, atakuwa na fursa. Hawa wametoka nje ya Uislamu. Huyu kijana Sheikh Sharifu nje ya Uislamu. Man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumi. Nje ya Uislamu, kazi aliyoifanya yeye ni kubwa. Kazi aliyofanya Yahya ni kubwa. Leo yuko bwana Ruvanda, Sheikh Isa John, yule kadhi yetu alikuwa Al-Maliki. Kazi aliyoifanya ni kubwa. Sasa hivi shekhe mkubwa, wale wameletwa na la ilaha, na historia inaonyesha Uislamu hujengwa na watu wanaotoka nje ya Uislamu toka asli. Mwenyezi Mungu atuzidishie na sisi tupate watu kama hao ziada na ziada. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ana habari zote kuhusiana na uendeshaji wa msiba huu katika upande wa pili. Kama tunavyofahamu, upande wa ndugu yetu Yahya wa pili sio Waislamu. Kwa hiyo kuna majambo mazito, lakini atayasema mzee wetu Sheikh Isa baadaye. Kwa hiyo sasa hivi Sheikh Sharifu dakika 5, zikizidi sana 3 inshallah. Baada ya hapo tunaangalia ratiba tunavyokwenda inshallah. Nyingi vipi?
Inna alhamdulillah, alhamdulillah dhul kibriya wal jamal. Nahnu la nuhsi thana anta kama ala nafsik. Anta rabbul ibad, anta mustadafin. Ilahi laka shukru aljazil ma thana ala ni'mati alislam fajuduka fijar ashraful muqtana. Ndugu zangu Waislamu, mengi kazungumza Sheikh Anwar. Sheikh Yahya alikuwa ni kama kaka kwangu. Mara ya kwanza nakutana naye Sheikh Yahya alikuwa ni mwaka 1995, 94, mimi nikitoka Tabora nikiwa kijana mdogo kama kijana wa miaka 6 hivi. Nitoka Tabora nikaja nikakutana na Sheikh Yahya na kina Mazinge. Toka hapo tukaanza kufanya naye kazi. Nimefanya naye kazi Sheikh Yahya miaka mingi sana. Toka mimi mtoto mdogo. Toka mimi ni mtoto mdogo nimefanya naye kazi, na kwa kauli yake wameingia watu wengi sana katika Uislamu. Tumeenda naye mpaka sehemu za vita. Tuko na kina Sheikh Isa na kina Sheikh Mazinge, tumeenda naye Rwanda kipindi hicho amani hamna. Tumeenda naye sehemu mbalimbali sana. Kwa hiyo ni mtu muhimu, ametoka katika jamii na imani kubwa kwa kazi aliyofanya. Mwenyezi Mungu atampa pepo inshallah. Salamu alaykum.
Inshallah huyu bwana akaongea vitu vizito inshallah. Kwa kweli Sheikh Yahya ni mtu mzito. Ndugu zangu Waislamu, baada ya Sheikh Sharifu kuzungumza, sasa hivi tunampa nafasi Sheikh Isa John Luvanda, yeye akiwa kama mpwa wake Ustadhi Yahya, mtoto wa dada yake, na ni dai mwenzie katika harakati za dawa. Hawa ndo wazee ambao wanamalizika malizika tena inshallah. Basi Mwenyezi Mungu ainue wengine inshallah. Haya,
Mzigo wote wangu.
sogea kidogo hivi katikati.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, kwanza namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi kabla sijazungumza, nadhani wazungumzaji wote wamezungumza maneno sahihi kabisa. Sisi kazi yetu kutia nyama pale palipopungua, lakini huu muda si wake, kwa sababu muda umetaradadi, umekwenda. Lakini tuko nyuma ya Sheikh Yahya na wengine ambao wamepita insha Allah. Taarifa yangu ambayo nataka kuzungumza ni kama ratiba tu ifuatayo hapa.
Mimi si mtu wa mawaidha kabisa. Kwa muda wa dakika 3 naomba azungumze mdogo wake Yahaya, Bwana George, asimame hapa azungumze na nyinyi mawili matatu. Baada ya hapo atanikabidhi hii maiki nikupeni yale yanayojiri baada ya hapo. Kwa hiyo ndugu yangu huyu, mpwa wangu huyu, ningemuomba asimame aweze kukusalimieni na kusema na yake machache. Nadhani akisimama huyo bwana mnamkumbuka Yahaya. Simeiona hiyo sura hiyo? Yaani ni copyright kutoka UK, manake Ukinga, sio UK ya London, kutoka Ukinga Makete, UK. UK Ukinga inshallah. Kwa hiyo naomba ndugu yangu njoo huku bwana, ili watu wa habari na wao wakuone. Geukia upande huu.
Asalamu alaikum. Mimi kwa jina naitwa George Hosea Kyando. Ni baba mmoja, mama mmoja na Yahaya Hosea Kyando. Na mimi ni mdogo wake wa tatu katika kuzaliwa. Na Yahaya japo alikuwa Muislamu, lakini aliendelea kunilea mimi katika maadili, na mimi nilimpenda kama mdogo wake, kakaangu, na yeye alinipenda kama mdogo wake. Na baadhi ya wahadhiri wengi wanakuwa kwa sababu walikuwa wanatuona pamoja na wafikiri hata sura hii hawatashangaa sana. Na nashukuru sana kwa Waislamu, mmeonyesha, yani kwanza mmenitoa wasiwasi mimi na wale walioko huko mbali, kwa sababu jamii ya Kiislamu kwa kweli kwa kule nyumbani sio wengi sana. Walikuwa na hofu labda itakuwaje itakuwaje, lakini kwa jinsi kila tukiwasiliana, mnavyotoa ushirikiano toka kuumwa kupeleka zaki mpaka kufikisha Temeke na taarifa tunazowapelekea, kwa kweli mmeonyesha maono mazuri sana. Kwa hiyo kwa hilo nashukuru sana, asante sana.
Naam, inshallah na yeye tumuombee. Na yuko ndugu yake mwingine hapa, na yeye nisingependa azungumze, asimame tu watu wamuone. Simama bwana. Mdogo wake mwingine huyo hapa. Hawa ndio miamba iliyobakia hapa. Taarifa iliyopo ni kwamba Yahaya ana mke na Yahaya ana watoto, lakini alipata msiba mke wake upande wa kwao Tanga, akaenda kuzika Tanga. Amemwacha mume wake akiwa ni mzima wa afya, vihomahoma hivi vinatupitia pitia, basi vinaotuacha vinatuacha, na vinavyoondoka na watu vinaondoka na watu. Tumeelewana vizuri eh? Lakini alhamdulillah, baada ya kupata taarifa ya kwamba mume wake huko kafariki, yeye mwenyewe hakuamini, lakini alimwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ametoka leo alfajiri Tanga, mpaka hivi sasa hivi ninavyozungumza wako Kibaha. Kwa barabara yetu ya Kibaha mpaka hapa kufika Dar es Salaam kwa kweli ni mtihani. Nimejaribu kuongea naye, nikajaribu kuwaelimisha ndugu zangu hapa, akasema basi kama mmekubaliana na ndugu zake, wadogo zake, na wewe mjomba ukiwepo hapo, basi nyinyi, mimi natoa ruksa mfanye yote kama walivyotoa ruksa wadogo zake hapa kwamba Yahaya azikwe na yeye akifika atamalizia sehemu iliyobakia insha Allah. Mwenyezi Mungu ampe subira Mama Huseni aweze kufika salama, yuko barabarani. Mwenyezi Mungu ampe subira inshallah. Ndugu zangu Waislamu, tuna majozi mazito sana na tumefikwa na msiba mkubwa, lakini hauna namna kuvaa yale ambayo yanatakiwa kuamriwa. Tulikubaliana hapa ndugu yetu Yahaya asafirishwe, lakini kutokana na hali na mambo ya hapa na pale tumekubaliana na ndugu kwamba Yahaya aweze kustiriwa hapa, na ndio maana ndugu zake wakaja kuzungumza hapa ili waone nyinyi mko pamoja na tusiwaache.
Kila anayepita hapa nyumbani kwa Yahya ajue kuna mke na watoto. Waislamu hatufundishani kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Kufanya wema ni jambo la kila Muislamu, si lazima mtu fulani afanye. Mjue kwamba hapa kuna mjane na pia hapa kuna watoto. Wale ambao wamekirimiwa, wana uwezo, umeokota sukari, umepita hapa, mwachie Mama Hussein, na wewe Mungu atakulipa. Na wahadhiri wapo bega kwa bega na familia ya Bwana Yahya insha Allah, kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwanza kabisa, kwa niaba ya jumuiya yetu Ittihadi Duati Al-Islamia fi Tanzania, Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania, unatoa shukrani kwa ndugu jamaa na marafiki nyote mliokuja kuzika katika msiba wa Maalim Yahya. Lakini Maalim Yahya alikuwa ni mwanadawa, na kwa kuwa mimi nilikuwa kiongozi wake kama amiri wa Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania, naileta kwenu aya moja kwa ajili ya tanbihi kwa watu wote tuliokuja kuzika. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa man yabtaghi ghayra al-islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu haitokubaliwa kwake, naye akhera atakuwa miongoni mwa waliopata hasara kubwa kabisa. Aya hii inatuelekeza kwamba Uislamu ni njia ya haki na mifumo mingine yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huko akhera hatoweza kuitambua. Mwalimu Yahya nilizungumza naye takriban wiki tatu, na kwa maelekezo ambayo aliyokuwa amenipatia ni kwamba leo siku ya Jumamosi walikuwa wana ziara ya kuelekea Lindi kwa ajili ya kwenda kutangaza dini ya Uislamu. Hii siku ya leo ambayo leo tunakwenda kumzika ilikuwa katika ratiba yao, yeye akiwa na nduguye Rashid Chilo walikuwa na ziara ya kuelekea mkoa wa Lindi li'ilai kalimatillahi fi kulli zamani wa makani, kwa ajili ya kulifanya jina lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala liwe juu katika kila zama na katika kila muda. Ndugu zangu, tuyachukue haya kama ni sehemu ya ujumbe ambao lau angelikuwa hai katika safari yake huko aendako, angelikwenda kufanya kazi ya kuamrisha mema na kukataza mabaya. Nifunge kwa kusema Dr. Sayyid Tukhi Al-Falaki, huyu bwana ni mmoja miongoni mwa mabingwa madaktari wakubwa. Alisema maneno ambayo yana mazingatio makubwa mno, na maneno haya tuyachukue kama mazingatio kwetu. Anasema, almar'u dhayfun fil hayati wa innani dhayfun kadhalik tunqasu al-a'mar fa idha uqimtu fa inni shakhsu bainakum wa idha rahiltu fasurati tidhkaru. Anasema mwanadamu, almar'u dhayfun, mwanadamu ni kiumbe dhaifu sana, wa innani, nami pia ni kiumbe dhaifu kama wanadamu wengine. Anasema tunqasul a'mar, mwanadamu huyo ambaye ni dhaifu unapungua umri wake kila siku. Fa idha uqimtu fa inni shakhsu bainakum, nitakapopatia mimi nikafanya jambo lenye kumpendeza Allah subhanahu wa ta'ala, basi fa inni shakhsu bainakum, tambueni mimi ni mtu mfano wenu. Wa idha rahiltu, na pindi nitakapoondoka, si kwenda Mbagala, si kwenda Kinondoni Block 41. Wa idha rahiltu, na pindi nitakapoondoka, safari ya kuondoka katika ulimwengu huu tulionao na kuelekea katika maisha mapya ambaye mwenzetu tunampeleka muda si mrefu. Anasema fasurati tidhkaru, basi picha yangu iwe ni ukumbusho. Yachukue maneno haya yaweke katika dhamiri ifuatayo.
Almar'u dhaifun fil hayati wa innaka, mwanadamu ni kiumbe dhaifu sana katika maisha ya kilimwengu, nawe pia ni katika viumbe dhaifu. Tunqasul a'mar, umri unapungua. Fa idha rahilta fa idha aqimta fa anta shakhsu bainana, utakaposimama vizuri katika taa, wewe ni mtu mfano wetu sisi. Wa idha rahilta fasuratika tidhkaru, na utakapokuwa umeondoka katika dunia, sura yako, picha yako itabaki kuwa ni ukumbusho. Ilete picha alivyokuwa Maalim Yahya akiishi na watu, ilete picha katika fikra yako, alafu yale maisha aliyopata kuishi na watu ambao leo hudhuri nas, mahudhurio ya watu haya yanaonyesha namna gani alikuwa na tabia njema, alikuwa na watu vizuri, na leo watu wanamshuhudilia kutoka kila kona kwa ajili ya kuja kumzika Maalim Yahya bin Hosea Kyando. Ndugu zangu, kwa niaba ya Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania, yule ambaye hana desturi ya kuwashukuru watu hawezi kumshukuru Mungu, kama vile ambavyo tumeshuhudia katika vyombo vya habari siku mbili tatu hizi, moja katika watu ambao wamejitoa fahamu kwa kiwango cha juu, mmoja katika wasanii anaitwa Afande Sele, katokwa na utovu wa adabu kwa kiwango kikubwa mno, na haitokuwa na maana kama sisi kama madai katika mazishi ya Maalim Yahya tukakosa neno la kusema kwa mtu huyu. Amemtokea adabu aliyemuumba, amemtukana mlezi wa ulimwengu, na sina hakika kama zipo namna za kuweza kushughulika na mtu wa aina hii katika nidhamu za kiserikali ili kutuliza imani za watu. Huyu alitakiwa aadabishwe kiserikali. Kamtukana sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kamtukana sana sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi tunasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa haya ambayo huyu Afande Sele ameyazungumza dhidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu sisi tunakuachia wewe, wewe ndio unajua namna ya kumfanya huyu mja wako. Huyu umemuumba mwenyewe na katokwa utovu wa adabu kwa kiwango kikubwa, basi mpe yale ambayo yataonyesha uweza wako na uwepo wako. Allahumma fashhadu ala dhalik. Mwenyezi Mungu tunakuomba shuhudilia katika jambo hili. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Taarifa kwa wahadhiri wa Kiislamu wote, wahadhiri wa Kiislamu wote, baada ya kumhifadhi ndugu yetu Ustadh Yahya, mtahitajika msiondoke hata mmoja. Wahadhiri wa Kiislamu tunatakiwa tukutane pale pale msikitini inshallah baada ya kuzika. Alafu amiri ana ujumbe kwa wahadhiri wa Kiislamu wote. Baada ya hapo manake tunatakiwa tuzike. Nafikiri tumeelewana sawa sawa. Kama wewe ni muhadhiri katika wahadhiri maduati, usiondoke baada ya mazishi tafadhali inshallah. Hivi sasa
Anapotaka kuswalia swala ya jeneza, kwanza kutangaza kama kuna mtu ambaye alikuwa akimdai marehemu.
Tunyoshe safu kama ilivyotangazwa. Mtume anasema nafsul mu'minin mu'allaqatun bidainihi hatta yuqda anhu, nafsi ya muumini hutundikwa na deni lake mpaka litakapolipwa. Kwa hivyo jamani, hili ni agizo la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jitahidi tusione haya, hii ni dini. Aliyokuwa anamdai Sheikh Yahya afike kwa wale waliojitambulisha kwamba wamuone, inshallah litatimiza. Tunyoshe safu kwa sababu safu kuweka sawa ndio katika kusimamisha swala. Tafadhalini kwa hisani yenu, tuzime simu zetu kuondoa usumbufu wakati wa ibada.
Wa'tadilu. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahumma ighfir lahu warhamhu وادخله قثم الأبيض من الدنس وأدخله الجنة وأعذه من عذاب القبر. اللهم من أحييته منا فأحيه الإسلام. الله أكبر. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله.
Inshallah tusome Ikhlas tatu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi وسلم تسليما كثيرا كثيرا برحمتك يا ارحم الراحمين. بسر الفاتحه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر له وارحمه، اللهم اغفر له وارحمه، اللهم اغفر له وارحمه واسكنه مكانه في الجنة. اللهم إن كان محسنا فزد في حسناته، كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته، ولقيه برحمتك في الجنة يا أرحم الراحمين. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده، واغفر لنا وله برحمتك يا أرحم الراحمين. صل اللهم بارك على عبدك رسولك محمد صلى الله عليه وسلم بفضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، السلام على المرسلين، الحمد لله. Inshallah tunazika hapa eneo hili la msikiti na tutoe tu maelekezo.
Pita kulia kwa huyo, kulia kwa huyo hapa, pita kwa pale.
Mfupi huo.
Mtazamaji wa Mtoro TV, ni jeneza ambalo limebeba mwili wa mhadhiri mkongwe nchini Tanzania, nikimzungumzia Yahya Kyando Hosea aliyefariki dunia siku ya jana tarehe 19 na leo tarehe 20 ndio analetwa hapa katika makaburi haya ambapo Waislamu kama hivi ambavyo unaona wameacha shughuli zao kuguswa na msiba huu, na kama hivi ambavyo unaona wengi wa wahadhiri, lakini pia amiri wa wahadhiri nchini Tanzania Sheikh Rajab Salum Al-Kushairi yuko hapa akiongoza wahadhiri wenzie, Lakini hata yule alikuwa akimwambia ama akimpa maelekezo, nisomee hiyo, nisomee hiyo, Habibu Othman Mazinge yuko hapa na pia tuliweza kuongea naye. Kwa hakika tunasema tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu ni msiba ambao umetugusa pia Waislamu na wahadhiri kote nchini Tanzania kwa pamoja wakiwa wako hapa. Nitaendelea kujuza, lakini pia endelea kufuatilia Mtoro TV.
Sheikh Yusuf Omar. Bakozi kwa niaba yangu mimi nikiingia huko huko
Tunazika
Mwacheni usikite naye.
taratibu, Ana kilo karibu 100.
Tuingize mikono humo
Leta shuka, shika shuka taratibu. Unakwenda kule na shuka kidogo.
Pole pole.
Leta shuka, leta shuka.
Pole.
Sogea hapa kidogo, sogea hapa kidogo. Mtazamaji, ni zoezi sasa la kuteremsha mwili katika kaburi na nyiradi zikiwa zinaendelea taratibu taratibu. Kwa hakika tunasema tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Maiti haijapita. Usizibe sana, inueni juu kidogo. Inua tu kidogo hapo hapo, ehe. Usifanye hivyo. Inua tu.
Bismillahi ala millati rasulillah.
Sallallahu alayhi wasallam. Tuitikie imamu hapa. Anasema imamu tuitikie.
Bismillahi ala millati rasulillah.
Sallallahu alayhi wasallam.
Bismillahi ala millati rasulillah.
Sallallahu alayhi wasallam.
Bismillahi ala millati rasulillah.
Sallallahu alayhi wasallam.
Bismillahi ala millati rasulillah.
Sallallahu alayhi wasallam.